Nimekutana na Ruky Baby kwenye tuzo hizi za sinema zetu hapa Mlimani City. Mambo?
Poa, niambie.
Shwari, umependeza sana kwanza.
Asante.
Hebu niambie hii design ya kuvaa vichwani hivyo nini na gauni kama la kwenda kwenye maajabu kama yote.
Napenda kuwa unique. Yeah.
Gauni kama limegharimu shilingi ngapi?
$1,000.
1,000 ni kama milioni 2.
Yeah.
Seriously?
Yeah, serious. Wewe unaionaje? Iangalie vizuri. Njoo huku bwana, liangalie
Hebu tuoneshe bwana Simon. Sina experience ya kununua magauni hai.
vizuri jinsi ilivyo.
You're looking good by the way.
Thank you.
Tuambie wewe ni mwanamuziki umekuja leo kwenye tuzo hizi kubwa kabisa za movie.
Yeah.
Una nini cha kuongea?
Kwanza nimealikwa, nimefurahi sana kwa sababu wanajua kama mimi na mchango kwenye sanaa pia, umeelewa? Ndio maana wakanialika kuja hapa na pia kupata tuzo, yani tuzo vitu kama hivi vinakuwa pia mnakutana watu wengi, mna gain more exposure, unajua inatoa changamoto kwa wasanii wa maigizo kufanya kazi nzuri, umeelewa? Kwa sababu anajua nisipofanya kazi nzuri siwezi kupata tuzo, umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa wanafanya competition. Yani ni nzuri sana. Yani natamani itokee ziwe nyingi sana, yani watu wapate wengi sana.
Ukiwa msanii wa muziki vile vile unaweza ukawa mwigizaji, kwa sababu kwenye video tunashumu pale kuna mambo matukio mengi ambayo wanafanya sio ya ukweli, ni ya kuigiza, right? So ni mwigizaji. Niambie, pengine una plani yote ya kuja kufanya movies au kuja kuintroduce style yako ya mavazi ambayo watu watatumia kwenye muziki na wengine kwenye movie vile vile?
Ya vyote. Mimi nishafanya movie, unajua nishafanya movie kama tatu. Ya sikuwa main character vile, labda mtu ananiomba basi play part hii, unajua, lakini mimi kufanya movie pia naweza, yani na play part zote.
Hebu niambie, leo umekuja umevaa gauni ambalo limekustiri kabisa mpaka chini, na Ruky umekuwa ukiuzungumzia sana kwa kuvaa nguo ambazo hazikustiri, yani unajiachia sana. Kwa nini?
Wameandika kwenye kadi.
Okay, yeah, smart casual.
Afraid, yeah. Afraid nikaona hapa nikivaa yani nguo zangu zile ninazopenda penda zile, itakuwa balaa. Kwa hiyo nikaamua nivae hivi.
Wasingetoa mwongozo kwamba tuwe smart na nini, ungevaa nini?
Da, yani ningevaa transparent, yani ningevaa nguo ambayo inaonekana tu bikini na yani imeniziba, lakini unaniona mwili wangu.
Seriously?
Yeah, napenda joto sana.
Haogopi TCRA?
Hawana shida, ili mradi usikae tu uchi. Lakini ukivaa nguo ni sawa.
Hebu niambie, Ruky, ndio imetokea sasa umepata mchumba unaenda kutambulisha ukweni na mavazi yako haya. Hebu niambie utaenda kuvaa mavazi gani kama kwa mfano imetokea unaenda ukweni sasa?
Mimi kiukweli mahusiano niliokuwa nayo mengi, wake wenzangu washanielewa mimi niko vipi, umeelewa? Wanani take me as I am. Yaani sijai kupretend, alafu siwezi kupretend kwamba eti niende kwa mkwe ndo nivae labda ushungi nini. Naenda yani nguo nilovaa ndo naenda nayo hiyo hiyo.
So, unaweza siku moja ukamvalia transparent hizo nguo transparent hata baba mkwe na nini.
Yaani mkwe hawanaga shida, yani napataga wako wazungu.
Uko kwenye mahusiano sasa?
Si, nani 50-50.
Why 50-50?
Sijui kama niko in or out. Yeah.
Una plani yote ya kumdate labda superstar yote kutoka Tanzania?
Ikitokea nikimpenda, unajua moyo unaweza ukapenda muda wote, naweza hata nikakupenda wewe ghafla, unajua. Kwa hiyo ukimpenda mtu lazima uwe naye, roho inaridhika. Roho ndo chakula chake. Yeah.
Kuna mtu gani labda unamzimia afu hujawahi kumwambia, yaani ile unajishtukia kumwambia?
Itakuwa balaa kidogo. Wapo wengi.
Kwa mfano haraka haraka nani ambaye unamkumbuka?
Nataka kumzungumzia na uhusiano wake na mtu ananijua, kwa hiyo sioni kama itakuwa nzuri.
No, it's okay kuweka hisia zako za moyoni.
Mimi namuona hapa mtu ambaye tunaendana labda Jux.
Why jokes?
Appearance yake.
Okay. Mambo ya six pack na nini?
Yeah.
Okay. So ndo type ya mwanaume vile vile ambaye unampenda.
Napenda mwanaume mimi mrefu, unajua, yani hivyo, napenda mwanaume mrefu awe mweusi au mweupe, yani ndo type zangu. Yani mwanaume akienda hewani tu ananiua.
Ikitokea labda siku umeitwa kwenye movie, scene gani mbaya kabisa ambayo waigizaji wengine hawawezi wakacheza au wanaweza wakaicheza?
Mi yoyote kichaa changu doa nani nini, yani yoyote, yani mimi sichagui sini ya kucheza, yoyote niweke mimi na play tu. Si kazi kabisa, mtu anajua pale uko kazini.
Watu wanaokuzungumza vibaya wanakuchukulia like hauna tabia nzuri na nini kwa mavazi unayovaa. Waga unawafikiriaje?
Alafu usimjaji mtu kwa mavazi, unajua eh? Kwa sababu unaweza ukamjaji nanilia kama padri anakuambia kabisa kanisani kwamba usisikiza maneno yangu, yani usifate mambo yangu, unajua. Lakini ndio hivyo, mavazi kwa Kitanzania yana pretend, mtu anaona kama ni uhuni, lakini mtu anaweza akavaa mavazi ya ajabu lakini moyo wake uko sawa. Na mtu ambaye unamwona anavaa baibui ana hide kitu anaenda kuvulia huko ni mbaya.
So unaweza
Mimi muogope sana mtu anaojistiri.
So unaweza ukaenda na nguo transparent kanisani? Are you serious?
Inategemea. Unavaa chochote tu unatoka, yani ujisikie huru. Umeelewa?
Okay, kanisa gani hilo jamani? No.
Hapo bwana, makanisa ya kizungu watu wanaenda wanavaa vyovyote, hawakatazwi. Alafu Wakristo wako nomo sana, unajua. Yaani Mkristo alimradi ukasali. Lakini mambo yako mengine utajua mwenyewe.
Kabla hujaingia kwenye muziki, star gani alikuwa role model wako?
Alikuwa kipindi kile Lady Jaydee, unajua mimi nimeanza muziki zamani, usinione hivi. Wakina Sarah Thomas ndio walikuwepo, yani watu ambao nawaangalia. Lakini kwa welcome back yangu ya 2015, mtu ni ambaye nilikuwa namwangalia sana na ananiinspire sana Vanessa Mdee.
Huyo ambaye tena unamtamani bwana yake.
Kawaida, kutamani kawaida.
Safi bwana, shukrani sana kwa time yako Ruky.
Asante sana.
Eh bwana, nilikuwa napiga ma story na Ruky, of course. Ruky ni wa moto sana, najua story zake za moto sana. You already know mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.